Tutayarishe makofi. Tunataka kuona hiyo makofi ngapi? Saba, sivyo? Ndiposa tukaingia na ushindi, eh? Haya, tuanze. Moja. Ah, hiyo bado hiyo. Hiyo si ya kukaribisha bishop. Tunataka makofi isikike mpaka wale majirani wajue kwa watu wako hapa, sivyo? Haya, twende. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Shangwe na vigelegele. Yes.
Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Peperusha bendera ya Yesu katika jina la Yesu. Peperusha hiyo bendera. Peperusha kabisa, peperusha. Peperusha, peperusha. Katika jina la Yesu.
Yesu alizikwa kaburini baada ya kutundikwa msalabani. Pale akamaliza siku ya kwanza, tena akaongeza siku ya pili. Siku ya tatu ilipofika, alichomoka, ameubeba na ushindi wa msalaba.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Twende pole pole, twende pole pole. Twende pole pole, twende pole pole. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuketi chini. Tuketi chini. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tu twende pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hiyo yote inatungoja hapa mbele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kabla ya kuvuka mwaka tuweze kupata chakula kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ama aje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ndani ya mwaka wa 2023, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametulinda. Bwana Yesu asifiwe. Na ametuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa mwaminifu. Haleluya. Na wewe ni mzima, uko na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa ajili ya hiyo lazima tuweze kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kabla ya hiyo ama kabla ya kuingia kwa maombi kidogo ndio tuweze kuvuka mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata neno kidogo. Haleluya. Kuna vile ama kuna yale ambayo umekuwa ukiyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mateso umepitia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengi umepitia ambayo hatutaki upitie tena 2024. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hakika ninajua kwamba kupitia maombi ya siku ya leo, kabla uvuke mwaka, Bwana Yesu asifiwe, Mungu anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mateso yote umekuwa ukipitia, matusi yote umekuwa ukipitia, Bwana Yesu asifiwe. Shida zote umekuwa Pitia. Haleluya! Mungu anaenda kuondoa katika. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Inaenda kuenda ni kuisha na hii mwaka ya 2020 2024 ni mambo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe kuna jambo ambalo umezungumzia Mungu, na kama hakuna, Bwana Yesu asifiwe, uzungumzie Mungu, uambie Mungu kuna vile ninataka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile ninataka ndani ya 2024. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu anatuambia ndani ya Mathayo 7:7 ya kwamba tuombe chochote tutakacho, nasi tutafanya nini? Tutapewa. Bwana Yesu asifiwe. Tubishe, tutafanya nini? Tutafute, tutafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninajua kwamba Mungu anaenda kutenda na anaenda kukuonekania na anaenda kukupigania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo niko na neno ndani ya Isaya, kitabu cha Isaya 41. Haleluya. 41. Bwana Yesu asifiwe. Hakika kuna mambo magumu umepitia kwa sababu ya mtu mchawi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi ambaye hajakuwa akilala kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vile hajakuwa akilala kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa umepitia magumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa umepepana na madeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakika madeni inaenda kuisha katika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yote inaenda kuenda na 2020. 2024 ni mambo mapya. Kuna vile Mungu ametuzungumzia leo, akasema kuna mambo mapya yanaenda kuanza. Bwana Yesu asifiwe. Hautakaa ombaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hautakaa masikini. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kukopa. Haleluya. Hebu sema roho ya kukopa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kukopa ishindwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunanunua cash cash. Amen. Kwa hivyo Isaya 41:11 kuanzia 11:11 hiyo inasema aje? Twende mbio sana. Na nataka leo nitembee na wewe. Kuna wale huvuka mwaka na baada ya kuvuka mwaka wanakimbia wanaenda nyumbani kwenda kulala. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni usingizi, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuondolee hiyo usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko na wewe mpaka chini. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ya kutoka, unaenda unazunguka huku nje, unapatana na maspirit huku nje. Bwana Yesu asifiwe. Unarudi nazo tena kwa nyumba. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko na wewe mpaka chini. Asante sana. Inasemaje?
Isaya 41 mstari wa 11 inasema, tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika.
Bwana Yesu asifiwe. Wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Bwana Yesu asifiwe. Wote walioona hasira juu yako, wote waliokuchukia, Bwana Yesu asifiwe. Wote waliokuwa wanakufuata, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati Mungu anawaaibisha. Ndani ya 2024. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo pengine nasemaje? Tuendelee.
Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kung'amia.
Wote wanaoshindana nawe, Bwana Yesu asifiwe, watakuwa si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuangamia. Yeyote alikuwa anashindana nawe, unaweka biashara miezi 2 imeisha, unaenda kazi miezi 2 umefutwa. Hao wote tunawakemea katika jina la Yesu Kristo.
Tuendelee, tuendelee. Amen. Tuendelee.
12 inasema, utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe.
Bwana Yesu asifiwe. Utawatafuta wala hautawaona. Wale wanaopigana nawe, wale wamefanya ulianza nyumba na hujamaliza, wale wamefanya hujaweza kujenga, utawatafuta katika hautawaona, maana Mungu anakuondolea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tuendelee, tuendelee.
Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa.
Watakuwa kama kitu kisichokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mchawi mwenye huwa anakufuata huko kwenye nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama uko karibu anakufuata kupitia kwa mchanga tu, kwa sababu ulizaliwa katika ile boma. Akishika tu hivi mchanga na aite jina yako anakuona. Huyo mchawi ashinde katika jina la Yesu. Maadui wanatawanywa katika jina la Yesu. Haleluya. Asante. Hapo pengine asemaje?
Wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kukushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Atakushika mkono wako wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote wenye walikuwa wanafanya vita juu yako, Bwana Yesu asifiwe, hawataweza kukuona. Bwana Yesu asifiwe. Wala hawataweza kukuona. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 2024 ni mwaka wako wa kuendelea. Ni mwaka wako wa kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna yeyote atafunga katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamepitia shida hata kwa ndoa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutakuwa na majina mazuri mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wako ataita mwingine sweetie, ukiwa hapo sweetie. Haleluya. Hiyo majina mzuri inarudi kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Tunavunja hiyo roho ya mama nani. Mama nani ishinde. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo inaitwa 2024. Tuendelee, inasemaje? Hapo pengine David.
Nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Anasema usiogope. Haleluya. Ingia hiyo mwaka na ujasiri, maana Mungu atakushika mkono, maana atakusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuendelee.
Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Usiogope Yakobo uliye mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu anakuona ukiwa kitu kidogo sana mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Mbele zake wewe ni kitu kidogo sana. Haleluya. Kwa hivyo hiyo shida yako pia mbele za Mungu ni kidogo sana. Haleluya. Anasema usiogope Yakobo uliye mdogo, naye Jehova atakusaidia katika jina la Yesu. Haya, tusimame kwa jina la Yesu. Asante. Nataka tuweze kuingia kwa maombi, tupate worship kidogo. Bwana.